Sensitivity, kumakinika kiroho, kuwa na uwezo wa kuwa sensitive kwa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wakati fulani kuna vitu vibaya vilikuwa vinaenda kutokea. Zena anasema nilikuwa na machale. Kwa hiyo unaweza ukasema machale ya kiroho. Sawa. Tumeelewana kitu tunachozungumza? Sababu Kiswahili chetu kinakosa maneno mazuri yanayotoshea lugha. Kwa hiyo unaweza ukasema machale ya kiroho. Machale yani? Kuna mtu anasema machale yani nicheza. Nilijua ya kwamba lile gari ningepanda, roho yangu ilikataa kabisa. Ile tunaita spiritual sensitivity. Manake una uwezo wa kupick spiritual information from your spirit, alafu una uwezo wa kuzitendea kazi. Sio tu kwamba una uwezo wa kupick spiritual information, but you can act on them. Kuweza kudaka taarifa za kiroho ni kitu kingine, ila kutendea kazi ni kitu kingine. Sometimes kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kazungumza then ukapuuza, na mara baada ya kupuuza kuna danger inakuja mbele yako, kuna hatari zinakuja mbele yako. Sio kwa sababu Mungu hakuzungumza, ila kwa sababu ulikosa sensitivity ya kuweza kuperceive vitu ambavyo Mungu anaongea wakati huo. Kwa hiyo watu ambao wanaweza wakatembea na Mungu katika ulimwengu wa roho ni watu ambao wanaweza wakaperceive vitu vya kiroho. Kwa hiyo spiritual perceptions zako zinatakiwa kuwa open kuweza kupokea taarifa za kiroho Mungu anapozungumza. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze kama watoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumzia machale ya kiroho au hali ya umakini wa kiroho ndani ya mtu, huu ni uwezo wa kudaka mawazo ya rohoni. Ni uwezo wa kudaka mawazo ya rohoni. You can pick the spiritual frequency. Kuna hali inaendelea katika ulimwengu wa roho, unakuwa na uwezo wa kudaka taarifa za rohoni. Una uwezo wa kudaka taarifa za rohoni. Unaweza ukadaka kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuelewa vitu gani wakati huu Mungu anafeel, ukaelewa vitu ambavyo vipo kwenye moyo wa Baba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anataka vitokee wakati huo, anataka vifanyike wakati huo. You know them. Unajua wakati huu Mungu anataka niamke kuomba. Unajua wakati huu Mungu anataka niende sehemu fulani. Unajua wakati huu Mungu anataka nifanye kitu fulani. So lazima uwe spiritually sensitive. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wengi wamekosea kwenye vitu vingi ni kwa sababu they lack spiritual sensitivity. They don't know what to do. Hawajui kitu gani cha kufanya, namna gani ya kufanya. Lakini kwa watu wote ambao unaona wanatembea kwenye victory, kila siku wanatembea kwenye ushindi, angalia namna ambavyo wanaweza wakaperceive, wanaweza wakadaka sauti ya Mungu na wanaweza wakaitendea kazi. Kuna mtu ananielewa kitu ninachozungumza? Nitakuelekeza, lakini pia tutapata muda wa kuomba pale mwishoni, ili kwamba spiritual perceptions zetu ziwe wazi kuweza kupokea na kuweza kujua vitu gani vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni uwezo wa kudaka mawazo ya rohoni. Unapozungumzia spiritual sensitivity, unapozungumzia machale ya kiroho, unazungumzia ni uwezo wa kudaka mawazo ya rohoni kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika utu wako wa ndani. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kutambua kitu gani kinaendelea, kitu gani kinafanyika, vitu vinaendeleaje katika utu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa uwezo huu wa kiroho ndani yako unaweza ukachagua mawazo na kuchambua mawazo. Unaweza ukachagua Lakini pia unaweza ukachambua kwenye spiritual sensitivity. Kuna wakati fulani Mungu, nitakuelekeza namna gani Mungu anaachia mawazo namna hiyo. Anaweza akawa anazungumza kwa wewe ndani yako kwa namna fulani ya mawazo, alafu anakuwa anakusemesha baadhi ya vitu. Anaweza kawa anakusemesha destiny yako, anaweza kawa anakusemesha habari ya career ulionayo, anaweza kawa anakusemesha kwa habari ya biashara yako, anakusemesha kwa habari ya huduma yako, lakini anasema na wewe kwa namna ya mawazo. It comes like ni thoughts zinakuja ndani yako, but at that moment Mungu anakuwa anazungumza. Kwa hiyo kama ukiweza kuyadaka yale mawazo, tayari kuna vitu unaanza kufanikiwa, kwa sababu unatembea kwenye line ambayo Mungu anataka utembee. So you must be spiritually sensitive. Lazima uwe katika utu wako wa ndani uwe sensitive ili uweze kupick the frequency of God. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo lazima uwe unafahamu ya kwamba Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia ya mawazo, akaleta fikra ndani yako, akaleta aina fulani ya kufikiri ndani yako. Yanakuja kwa namna ya mawazo, lakini anakuwa anakusemesha. Then mawazo hayo yanakuwa ni very stronger in your spirit, yanakuwa na nguvu ndani yako. Then you know this thoughts sio mawazo ya kawaida. Mungu anataka niyatendee kazi. Haya mawazo sio ya kawaida. Hizi fikra ndani yangu sio za kawaida. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kipitishe ndani yangu wakati huu. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuchakatwa kwa mawazo kunakokuja ndani yako, anayeleta ni Roho Mtakatifu. Anayeleta ni nani? Anayeleta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta siri za kiungu ndani yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuachilia siri za Mungu ndani yako. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Tutaanzia mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 10. Twende pale. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 10. Amen. Sura ya pili mstari wa 10. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho yachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Now you see, kitu ambacho Roho anakifanya, analeta ideas of God, analeta mawazo ya Mungu, anayapitisha ndani yako. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho yachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Okay, mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Angalia mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Angalia mistari hiyo ambayo unaiona hapo. Maandiko yanazungumza ni kwa namna gani tunaweza tukapokea frequency za Bwana, frequency za Roho Mtakatifu, frequency za Mungu. Tunazipokea kwa namna ya kiroho. Kwa hiyo kitu ninachokizungumza hapa ni kitu cha rohoni. Kwa mtu wa rohoni ndiye ambaye anaweza akayaishi maisha ya namna hiyo. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Kwa sababu gani? Nasema kwa sababu Roho huyajua yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kitu gani ambacho Mungu huwa anakifanya?
Anapoleta vitu ndani yako, anakufunulia vitu ambavyo Mungu alitakiwa yeye mwenyewe Baba akwambie. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu nini? Ni kutransfer those informations ndani yako. Analeta hizo impulses, spiritual impulses, taarifa za kiroho anazileta ndani yako. Unaanza kufahamu ya kwamba ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya wakati huu. Kwa sababu kama ilivyo katika mwili, una milango ya kimwili ya kuweza kusikia, kuona, kunusa, kuhisi. Hivyo hivyo katika roho kuna milango ya kiroho. So una uwezo wa kupick spiritual frequency. Una uwezo wa kutambua wakati huu Roho Mtakatifu anataka nini kwa kutumia yule mtu wako wa nini wa ndani, kwa sababu mtu wako wa ndani ndiye ambaye anaweza akapick taarifa za Baba. Kwa hiyo yule mtu wa ndani anapokea taarifa za Mungu. Wakati huu Mungu anasemaje? In the spirit anasemaje? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleak hizo taarifa, anazileta ndani yako. Kadhalika Roho naye ndiye ambaye anafanya kazi hii ya kutufunulia siri za Baba. Tuangalie kwenye tiki hiyo, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, huo mstari wa 10. Tutaendelea na mistari ya chini. Kwenye huo mstari wa 10, sura ya pili mstari wa 10, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema, lakini Mungu ametuonesha mambo haya kupitia Roho. Roho anaweza kuchunguza mambo yote, anajua hata siri za ndani kabisa za Mungu. Now you see, anajua siri za ndani kabisa. So ni kazi ya Roho Mtakatifu kupakua zile siri ambazo zipo kwenye moyo wa Baba. Kazi yake ni kudownload zile siri zije kwetu. So kitu gani ambacho kitakusaidia ni wakati ule ambao you are spiritually sensitive. Ukiwa sensitive spiritually, utajua ni wakati gani wa kuamka, ni wakati gani wa kulala, ni wakati gani wa kutembea, ni wakati gani wa kusimama, ni wakati gani wa kukimbia, ni wakati gani wa kulukaluka, ni wakati gani wa kucheka, ni wakati gani wa kulia. You are spiritually sensitive, you are spiritually alert kwamba wakati unapaswa kufanya kitu gani. Kwa hiyo ukishindwa kuwa spiritually sensitive, kuna vitu utapishana navyo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukikosa machale ya kiroho, kuna vitu utapishana navyo. Lazima uwe na machale ya kiroho ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha. Kuna wakati unakaa, you can discern in the spirit that this is the season of God to me. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Wakati fulani nilikuwa naongea leo asubuhi na mtumishi wa Mungu Ima, namwambia Ima, this is my season. Naambia haya ni majira yangu. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya in the spirit na vyote vinaonesha, signs zote zinaonesha the rain is about to come. So this is my season. So people, they don't understand. Kuna wakati rain is about to rain, lakini hujui kwamba mvua iko tayari kunyesha. Sikiliza, Elia alipokuwa anaongea na Ahabu, anaongea na Ahabu kwa habari ya mvua kurudi. Mvua wakati huo, sikiliza, hakuna dalili yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha mvua inaenda kunyesha. Na in fact wakati ule kulikuwa na ukame, maana yake hakuna miti. Wakati ule kulikuwa kama jangwa, hakuna atmosphere yoyote ambayo inaruhusu kisayansi mvua inyeshe. Alafu anatokea jamaa anasema, nasikia sauti ya mvua. You see this man? Nasikia sauti ya nini? Nasikia sauti ya mvua. Sometimes naweza nikawa nakwambia kitu, I speak what I hear. Naweza nakwambia kuna kitu kinaenda kutokea kwako. Sometimes I can talk to you prophetically. Kama you are not spiritually alert, utasema papa hapa anaongea kawaida. It is not about papa anaongea kitu cha kawaida. Hapa baba anaongea. Ah, no. Sometimes I pick the frequency of God. Na wakati ule ambapo nazungumza vitu ambavyo vipo kwenye moyo wa Baba, sometimes huwezi ukaelewa. Sometimes wewe kitu gani unachotakiwa kufanya? Yes Lord, this is my season. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kitu gani Elia alikuwa anaongea? Anamwambia Ahabu. Anamwambia Ahabu sio kwa masikio ya kawaida, naisikia sauti, nasikia kelele za mvua nyingi, sio kwa masikio haya ya kawaida. Anaongea kwa masikio mengine kabisa. Ahabu anaangalia no symptoms ambazo zinaonyesha the rain is about to come, but I speak ya kwamba kuna mvua inaenda kutokea. Kuna revival inaenda kutokea. Sometimes tukiwa tunaongea tutakuwa na watu wengi, kutakuwa na hiki na hiki, kutakuwa na mikutano mikubwa. Sometimes tunaongea namna hiyo and you don't see it. But I'm telling you that this is our season and the spirit. Na Mungu ameyaruhusu majira haya ya mwaka 2022 yawe majira yetu. Kwa hiyo tunapoyaongea haya majira, tunayaongea kutoka katika ulimwengu wa roho. Tunayazungumza sio kwa sababu tumesimama kwenye ulimwengu, ila kwa sababu tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, na tunayazungumza mambo ambayo yapo katika ulimwengu wa nini. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Na ndio maana maandiko yanazungumza pale chini, mtu wa tabia ya asili, yaani mtu wa mwilini, mtu anayetembea kwa masikio haya na macho haya. Kuna vitu tukiwa tunazungumza elewi. Kwa sababu gani? Tunazungumza sio from this world. We are speaking from another world. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachozungumza? Unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo nikiwa nazungumza vitu, inatakiwa uwe unavipika kwa muktadha wa rohoni. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama angekuwa ni Ahabu wakati ule, Ahabu akasema, Elia, inawezekanaje mvua ikatokea? Elia anamwambia, sikia mzee, mvua inakwenda kunyesha. Mvua inakwenda kunyesha. Mambo makubwa yanakwenda kutokea. Anazungumza kutoka kwenye ukanda gani? Ukanda unaotoa taarifa unamata sana. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Mgeukie jirani yako, muulize, unaelewa na pastor anachokiongea? Sometimes kama uwezo ukapick frequency za Mungu, kuna vitu utapishana navyo. Kwa sababu kuna wakati Mungu anakuambia this is not the way, this is the way. Pass this way. Ongea, pita, pita. Leo asubuhi nilikuwa naongea na mtumi, na saa 12 tena nimeongea naye asubuhi. Nikawa namuelekeza ni namna gani Mungu anaweza kumguide kwenye biashara zake. Nikawa namwambia uwe makini na sauti ambayo itakuwa inakuelekeza ndani yako. Kwa sababu Mungu atakuwa anaongea na wewe kutoka utoka. Huyu mtu usifanye naye biashara. Akikwambia hivyo, you respond to that voice. Hata kama ukimwona mtu amevaa suti, unasema as long as Mungu amesema nisimtrust, so I will not trust this person. Kwa sababu sio tena kwa namna ya nje. Kuna watu unaweza ukawaangalia kwa namna ya nje walivyo, ukasema leo ni watu wa kawaida, lakini sio watu wa kawaida. Unanielewa? Unaweza ukasema huyu kijana mbona ni mtu wa kawaida, siwezi kuolewa naye. Mimi nataka kijana ambaye ana hiki na hiki. Sometimes kuna wadada wanasema mimi niko tayari kumsikia Bwana, lakini Mungu akija kuzungumza sometimes anazungumza tofauti na vile ambavyo wanafikiria. Anamwona brother man yupo kawaida, alafu Mungu anamwambia this is your husband. Mungu, hapana. Unanielewa kitu ninachozungumza? Sometimes kuna vitu ambavyo tunavitarajia kutoka kwa Mungu vinakuja kwa namna tusiyotarajia. Kuna majibu yetu ambayo Mungu anatupa, hayo majibu yanakuja kwa namna ambayo tunaona ni sio kitu cha kawaida. Kuna watu wamebeba majibu yako, unaweza ukapishana nao kama uko spiritually sensitive. Kuna watu wamebeba mafanikio ya maisha yako, kama hauko spiritually sensitive utapishana nao. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa njia hii utaweza kufahamu ni vitu gani vinavyokuzunguka, ni vitu gani ambavyo vipo kwenye mazingira yako. Ukiwa spiritually sensitive, utaweza kujua kile ninachokiona ndivyo kilivyo, au kuna namna nyingine ambavyo natakiwa kukiona. Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukamwona mtu wa kawaida, lakini Mungu ndo amekupa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao sometimes wanaweza wakawa wanatuona au wanasikia habari za mafundisho yetu, wakati mwingine wakitafuta kumuona yule mtu ambaye wanamsikiaga siku zote, wakija wakikutana na mimi ndo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, sometimes Mungu analeta majibu kwa namna ambavyo hatu expect. Na sometimes inakuwa ni kipimo chetu cha namna ambavyo we can receive the angels of the Lord.
Sometimes malaika wa Bwana wanakuja kwa namna ya kawaida, lakini hao wamebeba.